Karibu, nitakuonyesha namna ambayo utaweza kuconvert PDF za usajili kuenda kwenye Excel, lakini pia kuweza kupata ISO kwa ajili labda tena kadhalika. Utaenda kwenye web browser yako, kama mimi hapa, utaandika Kiyabo Academy, then uta search. Itakuja hii ya Kiyabo Academy Nectar Tools, kwa utaifungua na moja kwa moja itakupeleka kwenye page husika kwa sasa. Lakini kama sivyo hivyo, unaweza ukaandika moja kwa moja ni pdf.kiyabo.com ambao tu ina host API zetu, itakupeleka pale pale. Lakini pia unaweza ukaandika neno convert.kiyabo.com na yenyewe itakuleta mahali hapa hapa. Ukishafika hapa, tuna namna mbili ya sasa, kuna single file na kuna batch process. Kwenye single file, pale ambapo tunashughulikia faili moja moja la usajili, tunaibadilisha kwenda kwenye Excel. Mfano kama hili, mimi nalichagua na bonyeza open. Tayari hapa file is ready. Hapa split name, kama unataka majina yako, jina waga ya matatu matatu, unataka uyavunje vunje, liwepo jina la kwanza la pili kwenye column yako, utabonyeza hapa on. Kama hutaki basi patakuwa off, ni wewe. Utabonyeza convert to Excel. Hii hapa inachukua dakika sekunde kama 10 hivi kuja kuweza kutumia PDF na kuichakata na kurudisha matokeo. Tayari hapa isharejesha, imeshaweza kugundua ni shule gani, center namba yake, mtihani ya aina gani na mwaka gani, lakini pia idadi ya wanafunzi na masomo mangapi. Lakini mbali na hivyo pia tuna masomo, imeshaona somo gani umesajiliwa wangapi, lakini pia imekuletea hata taarifa za wanafunzi watano wa mwanzo kuona kwamba kama ndizo zenyewe. Kama ndizo, kuna option ya kudownload hapa. Kisha bonyeza kudownload, tayari document yako itakuja kwenye kompyuta yako, ambapo usajili ule tayari utakuwa umeshaubadilisha kuja kwenye mfumo wa Excel, ambapo sasa unaweza ukamanipulate majina yale kwa namna ambayo wewe unaona ni sawa. Hapa na sheet tatu. Sheet ya kwanza school info, ya pili ni students ambao ndio ya hasa hasa, na hii ni subjects. Kwa hapa sasa tumesha kuainishia majina, tuweka tuyakate majina moja moja, lakini hapa ni masomo. Kama ni CAL, maana yake unaweza tuka adjust tukatoa hizi moja moja. Moja inamaanisha ni kwamba amesajiliwa kwenye mtihani husika. Baada ya hapo sasa unaweza ukaendelea kutengeneza CAL na I mean ISAL. Jina la shule tayari ishajua ni shule gani ambayo unaweza ukajaza, lakini namba ishakujazia pia. Hapa sasa ni aina gani ya mtihani unaofanya. Mimi nikasema labda nasema labda ni Lake Zone form 4 mock nitabadilishia hapa. Haya ni maneno ya mwanzo kabisa ya juu. Kama unataka uache vile vile it is okay. Kama unataka kubadilisha pia unaweza kubadilisha. Kwa hizi kwa sasa tuziache tu. Inasema add underscore for manual entry, lakini pia kuna include score sheet column, score columns. Score column utaiona kwanza hii inavyotokea. Hapa ishafeli. Ya, kwa hiyo tutajaribu tena, lakini kama itagoma pia namba ziko hapa, lakini pia hii ukibonyeza hii link ya WhatsApp support na kupeleka WhatsApp moja kwa moja, tunaweza tukachat. Bado huduma ni ya bure. Tayari imeshatengeneza PDF. Kwa hivyo na mfumo wakati mwingine bado unalemewa, kuna naweza nika download nikaiangalia. Hapa tujaza yote yako hapa. Hapa zimepanga kwa wanafunzi wote kimasomo. Mfano hapa ni civics. Wako wanafunzi wote hao, ukurasa wa kwanza. Then tuna ukurasa wa pili somo hilo hilo, kwa hiyo namba mpaka mwisho kwa masomo yote. Kwa wanafunzi wa 160 na ngapi, ina peji 33. Kwa hiyo just download au unaweza ukaprint moja kwa moja. Sasa utofauti wa hii ni kwamba kuna hii column imeandikwa score. Kama hii score huitaki, unahitaji tu attendance na sahihi, inabidi hapa uje utoe hii, then ubonyeze generate tena. Then ukisha download hiyo column haitatokea. Kuna hivi vimstari vyenyewe kama uvitaki vidogo vidogo, kama unaweza kanyosha moja kwa moja, it is okay. Na penyewe unakuja kufunga hapa, nabonyeza download. Kija hapa pia Hiyo mistari itakuwa imeshatoweka. Haya majina si nini, haya yote unayabadilishia katika fomu hii hapa. Basi hiyo ilikuwa ni ISAL. Tunakuja sasa kwenye batch processing. Hii inawahusu wale ambapo nataka kufanya joint labda shule mbili, shule tatu. Sasa unahitaji kupata yale majina na usajili na namba zao. The easiest way ni kuja kuweka usajili wako hapa. Kutakusanya usajili hata kama itakuwa ni 20, 20 ndio maximum. Kwa hiyo kama una nyingi zaidi ya 20, maana shule zaidi ya 20, maana inabidi uzi upload kwa batch. Kwa mimi hapa nitajaribu hizi document tatu, then nitazileta zote hapa na zote zishapokelewa. Kama kawaida hapa kuna split name, kama nataka nitenganishe majina, kama sitaki it is okay. Then nabonyeza process hizi three files. Kwa mafaili haya yatachakatwa, yatarudishwa kwenye Excel. Kwenye Excel pia tutasoma zile Excel, tutaziunganisha na kupata Excel moja ambayo unaweza ukadownload yenye wanafunzi wote. Kwa imeshaleta hapa, imepata wanafunzi 454, shule tatu, shule zote zimekubali. Wanafunzi mojawapo ni hao, kwa hiyo you just download. Cha download hapa. Yeah, kwa hiyo inakuwa na muonekano huu. Na ni namba, jinsia, hivyo na kadhalika na kadhalika na kadhalika, mwanzo mpaka mwisho. Bado huduma ni ya bure. Kama una changamoto tucheki WhatsApp, cheki kwa namba hiyo, lakini pia usisahau ku share, kusub.